Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyowahabarisha mwanzoni mwa adhimisho la Ekaristi Takatifu, leo tunaadhimisha Dominika ya 24 ya mwaka B, mwaka wa Kanisa. Mahubiri yangu yatakuwa katika mtiririko au mwondoko ufuatao. Mahubiri yangu yatatembea katika mtindo ufuatao ili tuweze kuelewana. Tuwekane sawa mapema kabisa kwamba mahubiri yangu yatakwenda katika utaratibu ufuatao. Tutaanza na somo la kwanza, tutakuja na somo la Injili na tutamalizia na somo la pili la waraka wa Yakobo kwa watu wote. Na baada ya hapo sasa kila mmoja atapata cha kuondoka nacho. Waingereza wanasema take away. Kwa hiyo tufuatane vizuri, ukizubazubaa nitakuacha solemba, hautapata chochote. Somo la kwanza kama nilivyohabarisha mwanzoni, maadhimisho la misa takatifu. Somo la kwanza linaunganishwa na somo la Injili kwa sababu Agano la Kale lilichimba msingi na Agano Jipya likaja likapandisha boma katika ule msingi uliojengwa na Agano la Kale. Ndiyo maana mimi nimechagua wazo moja la msingi au dhamira ya leo ambayo Mama Kanisa angependa sisi watoto wake tutafakari kwa pamoja, kwamba hakuna taji la ushindi bila msalaba, hakuna ushindi bila mateso, hakuna kombe la ushindi bila mateso. Somo la kwanza kutoka kitabu kile cha Nabii Isaya, tunasikia Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Dominika iliyopita tulisikia yule mtu ambaye alikuwa na magonjwa matatu, si ndio? Wengine mnasinzia kwa sababu ya baridi. Magonjwa mangapi? Matatu. Alikuwa kipofu, alikuwa bubu, alikuwa kiziwi. Tunasikia Kristo Yesu anatengeneza mate, anatema pale, anakandamiza mboni, anakandamiza masikio yake, masikio yanalia kubu, anafunguka, anasiriba mdomo wake, ulimi unadondoka, magamba yanatoka, anaanza kusema. Anachukua tena, anazibua macho yake aweze kuona. Tunapata imani kwanza kwa kusikia. Tunakwenda kutangaza tulichokisikia na macho yanafunguka, tunaona shida za wengine. Leo somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya, tunasikia Bwana Mungu amezibua masikio yangu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma, na aliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu zangu, ndevu za mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedhea na kutemewa mate, maana Bwana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikutahayari, kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume. Somo la kwanza, kitabu cha Nabii Isaya kinaongelea mtumishi wa Mungu anayeteseka, kwamba watu walikuwa wanang'oa ndevu zangu, naona wanang'oa ndevu hizo, naona fedhea hiyo, ndevu katika mashavu yake wanang'oa ndevu. Wale wenye ndevu, wazee wenzangu, mnafahamu ni rahisi kunyoa ndevu kwa wembe, lakini sio kung'oa ndevu kwa kung'oa, maumivu ni makali. Na kina mama siku hizi wana ndevu, kumbe na nyinyi mnaweza mkaona utamu au uchungu wa mtu anang'oa ndevu bila kukata kwa wembe, maumivu makali. Siku hizi si mchanganyiko, si haki sawa 50 kwa 50, si ndio? Akina baba wana ndevu na akina mama wana ndevu, si ndio? Sasa Mateso, maumivu makali anayapata huyu mtumishi wa Mungu. Anasema walikuwa wanapiga mgongo wangu, lakini sikuwakataza. Walikuwa wananitemea mate, sikuwakimbia. Nikabaki nimekaza uso wangu gumegume kama gumegume, kwa sababu alimtegemea Mungu. Yeye anipatiaye haki yangu yu karibu, ni nani atakayeshindana nami? Anajikabidhi kwa Mungu kipindi cha mateso na hakimbii mateso. Somo la kwanza inaelezea juu ya mateso. Na huyo anayesemwa katika somo la kwanza si mwingine ni Masia mwenyewe ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Wanaanza kutabiriwa na Nabii Isaya kwamba atakuja Masia ambaye atateswa, atakufa, atafufuka kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Somo la kwanza. Waingereza wanasema suffering servant, mtumishi mteseka, ndiyo maana yake hiyo. Basi tazama, Bwana Mungu atanisaidia, ni nani atakayenihukumu kuwa mkosa? Anajikabidhi kwa Mungu kipindi cha mateso. Ndio maana nilikwambia hakuna kombe unaweza kulipata bila mateso. Hata timu za mpira, kuna timu ya mpira inashinda, ujue kwamba kuna mateso wamepitia wale wachezaji, wamefanya mazoezi ya kutosha. Mazoezi si lale mama, mazoezi ni mateso. Nilikuwa naangalia taarifa mbalimbali kwenye mtandao majuzi, nikakuta kuna mchezaji mmoja maarufu duniani. Nikawa najiuliza kwa nini anakuwa na mafanikio katika michezo yake. Ni kwa sababu anafanya mazoezi, anatesa mwili wake. Kwa siku anakula kuku wawili, sio vijikuku viwili, kuku wawili walioshiba, kuku waliokwenda shule. Kuku mmoja na kilo 6 anakula kwa siku, anakula kuku wawili, kwa mwezi anakula kuku 60, ndio maana yake. Na sisi ili tupate ushindi na si mwingine kuona uzima wa milele, lazima tuvumilie mateso. Ndiyo maana kwa lugha nyingine naweza kusema mateso ni fursa. Somo la Injili, kama nilivyowaambia, tunatoka somo la kwanza tunakwenda somo la Injili, tunakuja somo la pili, tunamaliza mahubiri yetu. Somo la Injili tunakutana na Yesu na mitume. Baada ya Kristo Yesu kukaa na mitume wake muda wa kutosha, anaanza kuwapa maswali sasa, maswali ya papo kwa papo. Anawauliza, kama mlikuwa mnasikiliza Injili vizuri. Anawauliza wanafunzi wake, wazee, watu wananena kuwa mimi ni nani? Anataka kwanza kupata mrejesho. Huko mitaani tumepita, huko harusini tumekwenda harusi ya Kana, tukasoma Injili ya Yohana sura ya 2 aya ya 1. Anakwenda kutembelea rafiki yake kina Marta na Mariamu kule kwenye msiba wa Lazaro. Anawaponya wale wakoma wale 10, watu wenye mapepo. Anawaambia sasa, wazee, tumefanya kazi pamoja na nyie ndio washauri wangu, yani baraza la mawaziri mnaonizunguka hapa Ikulu. Watu wanasema mimi kuwa ni nani? Anaanza kupata majibu mbalimbali. Wengine wanasema, bwana mkubwa, wewe wanakuita Yohana Mbatizaji kwa sababu ya matendo ya Yesu yalifanana na matendo ya Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ndiye nabii wa mwisho anayefunga agano la kale na kufungua agano jipya. Sijui kama mnanifuata, Agano Jipya. Huyo ndio nabii wa mwisho pale katikati. Na huyu huyu ndiye atakuja kumtambulisha Kristo Yesu. Usisahau kule nyuma Mama Bikira Maria alipokwenda kumtembelea Elizabeti, mahusiano yalianza pale, katoto kachanga kakaruka tumboni. Na baadaye huyu anakuja kusema, aha, Aliyekuwa nyuma yangu amekuwa mbele yangu, siwezi kulegeza hata kamba ya nini ya kiatu chake. Ndiyo maana natoa jibu wa mzee, wewe kule unasema Yohana Mbatizaji. Anasema yeye naye wa pili unasemaje? Waziri wa nishati unasemaje na wewe? Anasema oh, wanasema wewe Elia. Anasema hey. Na ndipo Petro anasema oh, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anamwambia Peter au Petro, usije ukaanza kupandisha mabega ya majivuno kwamba umejibu vema. Sio akili yako ya kibinadamu, ila Mungu amekuwezesha. Mazungumzo yanaendelea. Kristo Yesu anaanza kuambia wazee, siku zangu mimi zimeyoyoma, muda si mrefu nitawaacha, nitarudi kwa baba yangu na baba yenu, kwa sababu mradi wangu niliotumwa na Mungu Baba kuja kuutengeneza duniani, kuja kuufanya duniani, kumkomboa mwanadamu, unaelekea ukingoni. Nitateswa, nitakufa, na siku ya tatu nitafanya nini? Nitafufuka. Petro aliyepewa 100% dakika tatu zilizopita anamvuta pembeni Yesu, anamwambia bwana mkubwa, acha mambo ya mateso. Wewe ni Masia, wewe ni Kristo, mpako mafuta wa Bwana. Mateso si sehemu ya maisha yako. Uelewa wa Peter ni kwamba Masia ni mtu mwenye manguvu ambaye anapaswa kupewa heshima, na mateso si sehemu yake. Hapaswi kupata mateso, anapaswa kuwa mtu wa haleluya. Jumatatu mpaka Jumatatu ni kuimba haleluya, hakuna mateso. Anamwambia Petro, rudi nyuma shetani wewe. Unaona kibao kimegeuka. Mwanzoni alisifiwa, baadaye kibao anaitwa nani? Shetani. Rudi nyuma, huyawazi ya Mungu na yawazi ya nani? Ya binadamu. Kristo Yesu anaendelea kutoa katekisimu juu ya mateso. Kama nilivyowaambia, Kristo manake mpako wa Bwana. Unaweza kurejea kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 aya ya 12. Baada ya kuelezea kwamba anakwenda kwenye mateso, Petro akachanganyikiwa, akakwazika. Yeye alijua Masia ni mtu kama kiongozi wa kisiasa, anakuja kuwakomboa na Waisraeli, kuja kuwalipizia kisasi dhidi ya Warumi waliowatesa miaka mingi. Wakati Kristo yeye anasema ni mateso, kifo na ufufuko. Ndio maana Petro anapoteza max, anaambiwa rudi nyuma shetani wewe, uyawazi yaliyo ya Mungu, unawaza yaliyo ya kibinadamu. Ndugu zangu, Kristo Yesu anaendelea tena kutoa masharti matatu ya kuwa mfuasi wa Kristo. Anayetaka kunifuata lazima akanyage nilimo kanyaga mimi, ajikane nafsi yake, achukue msalaba wake, alafu afanye nini? Anifuate. Jaribu kukueleza uone kwamba hakuna Pasaka isiyokuwa na Ijumaa Kuu. Hakuna taji la ushindi bila mateso. Na sisi ni wapakwa wa Bwana kwa sakramenti ya ubatizo. Tulipakwa mafuta matakatifu ya Krisma, tukabatizwa, tukaungana na Kristo Yesu. Mateso ni fursa, nimeshawaambieni. Mateso ni fursa. Na sisi tuliobatizwa lazima tujikane nafsi zetu, tuchukue misalaba yetu na tumfate Kristo Yesu kila siku, kwa sababu mateso ni fursa iwapo yatatafasiriwa katika imani sahihi, imani Katoliki. Mateso ni fursa. Kumbe tuyapende mateso, tusiwe watu wa kukimbia mateso.
Endapo tunamfuata aliyepitia mateso, iweje sisi tusipitie mateso? Ni lazima tusikimbie mateso, tuvumilie mateso kama yule mtumishi wa somo la kwanza na Kristo mwenyewe katika somo la Injili. Mateso ni fursa. Sababu gani? Yanatupa nafasi ya kutubu. Unaweza ukawa mgonjwa ukapitia mateso makali. Wakati wa kipindi cha mateso uwe na Kristo Yesu ili ufanye malipizi ya dhambi zako na dhambi za watu wengine. Ndio maana nasema mateso ni fursa, lazima kupenda mateso. Mateso yanatusaidia kujichotea neema na utakatifu. Tuachane na makanisa ya siku hizi. Makanisa ya siku hizi yanaongelea juu ya utajiri tu. Na Waswahili wanasema wajinga ndio wafanya nini? Waliwao. Na Wakristo wengi wanapenda maisha ya mserereko kama mlima Mayombo, mserereko, mserereko kama Mayombo, mserereko kama Kitonga. Hawataki mateso. Ndio maana ukisikia mtu anafungua kanisa la fulani, waumini wengi wanaporomokea kule kwa sababu wanakwenda kwenye mafanikio. Unasikia tu kiongozi wa kanisa anasema, nyenyueni simu wote wenye mtandao wa Airtel na Voda na Halotel na M-Pesa, nyenyua simu, miamala itasoma. Nani kakosea namba kuingizia hela kwenye simu yako wewe? Ndio maana nasema wajinga ndio waliwao. Fanya kazi mpaka jasho litoke, utafanikiwa. Fanya kazi kwa bidii, kwa maarifa. Ukimtanguliza Mungu unafanikiwa. Watu hawapendi mateso, wanapenda laini laini. Napenda kula ugali wa bamia, si ndio? Mtelezo tu gwi gwi gwi. Lazima mateso. Wote mliokuja hapa mtaendesha magari, mkitoka nje mtakuta magari ma V8 yanawasubiri. Nani kasubiri V8? Nani kasahau V8 yake nje pale? Wote mmeendesha ma V8 hapa. Nani atakayemsalimia mwenzake barabara? Nani atakayemuomba lifti mwenzake? Mtaendelea kuheshimiana kweli? Wote mna ma V8 hapo nje mnawasha du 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 du. Haiwezekani. Mwingine apate, mwingine asipate. Aliyepata amsaidie asiyepata. Hiyo maana yake hiyo. Kesho mtaendesha magari wote. Nyie mnaambiwa mtaendesha magari kwa kuombewa. Alafu yule mchungaji au kiongozi wa kanisa husika, yeye mnamfanyia mchango wa pesa. Hata akili yako haiwezi kuchemka kwamba hapa tunapigwa tatu bila hapa. Yeye tunamchangia pesa, sisi anatuombea. Kwa nini asijiombee mwenyewe? Kwa sababu ukarimu unaanzia nyumbani, si ndio? Charity begins at home. Akili. Mateso katika ndoa yapo. Siku za kwanza za wanandoa zinafurahisha sana. Yaani mpaka unaonea huruma, unaonea wivu kwenye ndoa. Hii ndoa siku za kwanza. Ai! Kutoka mlango mkubwa kufika hapa mnaweza mkatumia masaa mawili. Wote wanatembea pole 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 pole. Na wewe padi, kama una haraka inakula kwako, inabidi uwe mpole kwa sababu wenzako ndio siku yao ya upadirisho. Una haraka kwenda wapi? Inabidi uwe mpole na mdogo kama Pilton. Unampokea Mr. X, ndio. Na wewe Mr. X unampokea mama Mr. Miss A, Miss Y, ndio. Ambia subirini kwanza padi amalize na nyinyi mtarudia. Hakuna haraka. Leo tuna kazi moja tu, kushuhudia ndoa yenu. Haraka ya nini sasa? Na Waswahili wanasema mswaki wa nini wakati una jino moja? Subiri hapo. Siku hiyo ni nderemo na vifijo. Wanakwenda mesini nakwambia. Wananyweshana shampeni. Anatoa huduma ya chakula.
Nataka kuwapa sahani mbili. Bibi harusi anakataa sahani ya pili, anataka sahani moja. Bibi harusi anapewa kijiko cha pili, anakikataa. Wanakwenda kulia kijiko kimoja na sahani moja. Utafikiri typhoid imeenda likizo. Kadri siku zinavyoendelea, lazima utafakari hiyo. Kipindi cha changamoto kinaanza kuingia na mateso yanaanza. Watu hawataki hata kusalimiana, hawataki hata kula pamoja, kila mtu na sahani yake. Ila siku ya harusi ilikuwa sahani moja na kijiko kimoja. Mateso yanaanza kuingia katika ndoa, unabaki umesimama imara. Ndipo changamoto, ndio kipima joto hicho, ujipime sasa. Wakati wa misukosuko, maana maisha ya ndoa ni kama mnasafiri baharini, hali ya hewa inaweza kubadilika, au mnaruka na ndege Bombardier. Kule juu kuna corrugation, kule juu kuna rasta kule juu. Unabaki umefunga mkanda katika ndoa yako, ukikumbuka viapo vyako. Nampokea hapo katika taabu na raha, katika njaa na shibe, katika kicheko na huzuni. Ndio, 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 ndio. Sasa kipindi cha mateso unabaki unasema kama yule mtumishi anayeteseka katika somo la kwanza. Unabaki mdumifu katika mateso kama katika somo la Injili tuliposikia. Au unaanza kufungasha mizigo yako. Mnaanza kugombana, mnaanza kutukanana, tena mbele za watoto, msivyokuwa na aibu. Mnakaza uso kama gumegume, mnagombana mbele ya watoto, natukanana. Baba namtukana mama, lione lina sura mbaya, lina kichwa kibaya kama kitako cha baskeli. Baba naye anaambia usinitishe, angalia miguu yako ilivyokuwa na magambala, utafikia half keki. Unaona vitu vya namna hiyo. Mnarushiana mbele ya watoto na watoto wanasikia, mnawakwaza. Mama naye anakasirika na kwenda kwetu, anapitia mfuko wake wa shangazi kaja. Mnafahamu mifuko ya shangazi kaja? Nakwenda nyumbani, nakwenda nyumbani. Nyumbani wapi? Hapa ulipo. Atakayevumilia mateso mpaka kufa, huyo ndiye atakayeokoka. Wangapi kwenye mateso ya ndoa tunakimbia? Unakimbia, usinizeeshe, usinichoshe. Unanionaje? Unanionaje? Nalipa silipi, unanionaje? Wewe ukisema wa nini, wengine wanasema watanipata lini? Ndoa zinavunjika kwa sababu tunakimbia mateso. Kaa kwenye mateso mpaka ufe. Fia kwenye ndoa yako mpaka padri aje siku ya mwisho, aje akuandike juu ya msalaba kaburini, uandikwe mama fulani, uandikwe ishara ya Kristo mkombozi yote aliyokomboa kwa ishara hii, pumzike kwa amani. Unasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda mpaka mwisho. Ndio hiyo. Usinitishe, usinitishe. Kukuruka kala, mama anafunga mizigo nakwambia. He, unaenda wapi? Unaenda wapi? Hapa si ndio umefika? Ulishafungua na mizigo katika taabu na raha, si ndio hiyo? Wengi mnachanja mbuga, matokeo dirishani. Ovyo. Kama mchuzi wa bata uliokosa limao. Baki kwenye ndoa yako, fia hapo hapo. Tuje kwenye msiba tukukute hapo kwenye ndoa. Alafu niwaambie, ndoa nyingi zinapata misukosuko katika ujana. Na Waswahili wanasema ujana ni maji ya nini? Ya moto. Fika wakati yanapoa. Tulia mama kwenye ndoa, tulia baba kwenye ndoa. Siku hizi hata kina baba wanakimbia miji, anakimbia mji. Kama mama kamesha chamaa, alipotea mahesabu, akalioa limama lenye nguvu.
Sasa baba na majukumu mengi, nguvu zimepungua, limama linamdunda baba. Unasikia mayowe kwa jirani, jamani, njooni mniamue, njooni mniamue, namuua mke wangu. Ukienda kushuhudia ugomvi, baba yuko chini, limama liko juu, linambomoa tu polepole. Tumeyaona haya. Na wewe baba usikimbie, usikimbie kwenye ndoa yako, fia hapo hapo, tupate watakatifu, mashahidi wa imani. Changamoto katika maisha ya ndoa, unaweza ukaoa mwanamke mkorofi, ukaolewa na mwanaume mkorofi. Si kabla ya ndoa alikuwa ameficha makucha ili akupate, na anajua ndoa kanisa Katoliki ikishafungwa simefanya imefungwa, si ndio? Kuja kuifyatua mtihani. Kwa hiyo siku za kwanza baba alikuwa mpole, mtulivu kama maji kwenye friji. Alivyokuvalisha tu ile pete akasema tayari nimeshampata huyu. Anaanza vitimbwi. Alikuwa hanywi pombe, anaanza kunywa pombe, anachelewa kurudi, akipata mshahara huoni, mpaka mama umlie timing, umnyang'anye kadi ya benki. Siku za kukaribia mshahara unamnyang'anya kadi ya benki ili familia iweze kusonga mbele. Endelea hivyo hivyo, hakuna kurudi nyuma. Ikifika tarehe 18 20 unamnyang'anya kadi, unachukua mshahara wa baba, natunza familia. Atakapostaafu hivyo hivyo unakula naye sambamba. Maana akishazipata yeye anatwanga pombe, anakuwa mkarimu. Akienda mnadani mpaka ziishe. Tumia pesa yote mpaka wanamwambia mzee, hela zimeisha. Hamna, unatudanganya, bado zipo. Shika ukuta tukukagua, anashika ukuta hivi wanamsacha. Ni mumeo, utampeleka wapi? Utampeleka wapi? Na Waswahili wanasema tikiti bovu liko shambani mwako. Huo ndio msalaba wako, ubebe. Hapa mama ametusema sana sisi akina baba na akina mama vile vile wapo. Wapo akina mama wepa. Kichwa kiko dakika 5 mbele. Baba unapanga bajeti nyumbani vizuri kabisa, mke wangu leo Jumapili mchana tutapata wageni. Chukua 50,000, andaa vizuri tupate lunch nzuri na wageni. Unakuja kanisani misa ya kwanza, mwenzako amebaki anasema mimi nitasali misa ya tatu ya watoto. Kumbe ana ajenda ya siri. Umemwachia bajeti 50,000 lunch. Unakuta mwenzako akachukua 50,000 kaenda kutengeneza kucha. Anasema niliogopa wageni wakija wasinikute vidole vyangu vimesambaa kama tangawizi, kwa hiyo nimeenda kutengeneza kucha. Ni mkeo, utampeleka wapi? Hayo ndiyo mateso. Uvumilie baba mpaka mwisho. Mungu aliyekupa huyo mke kuna siku atakupumzisha. Anaweza kama mkeo anakusumbua saizi kwa sababu wewe baba ulimuoa ukiwa mtu mzima kidogo, yeye alikuwa bado mdogo, miaka 18, 17 hivi. Endelea kusali baba, Mungu atamshughulikia huyu. Anaweza kana kusumbua sumbua na kusumbua sumbua tu, muda si mrefu akapigwa kisukari, kapofuka macho haoni. Wewe ndio unamshika mkono kumleta kanisani, atafanya fujo gani sasa? Ameshakuwa kipofu, anapapasa hivi. Unajua tayari Mungu ameshamshughulikia mke wangu, ndoa yangu imepona. Asante Mungu, endelea kumshughulikia. Hivyo tunapaswa kudumu katika mateso. Changamoto za kwenye ndoa ziko nyingi. Unakutana na mtu anakuambia analia, mwanaume mzima analia, father, huyu mwanamke pasua kichwa father. Kwanza nikiendelea kuishi naye ataniua. Afadhali nimpe nafasi father. Atanitanguliza mbele ya haki huyu mwanamke huyu. Utanguliza mbele yako, nataka utangulize mbele ya nini sasa? Akikuua si ndio vizuri, anakuharakisha kwenda kumuona Mwenyezi Mungu. Unabaki naye mpaka kufa. Wengi mnachanja mbuga. Naambia father, huyu mwanamke wewe mfahamu. Akiwa mbele yako hapa ni mpole. Akitoka hapa father ni mbabe huyu mwanamke, muone hivyo father. Kama uamini father, padri wewe unaonekana unamtetea huyu mama. Sasa mimi nakupa wiki moja ukae naye. Unipe wiki moja mke wako nikae naye. Na mimi upadri wangu nikupatie wewe.
Kila mtu abebe msalaba wake. Wazazi wanaweza kupata mateso dhidi ya watoto wao. Baba na mama mnakaa chini, mnajihangaika mpate ada za watoto, muwasomeshe vizuri, kitu ambacho ni kizuri, si ndio? Kitu kizuri. Matoto menyewe ni wepa, halizingatii masomo, halisomi kwa bidii, utalipeleka wapi? Linakula ada zote fu. Watoto pia wanaweza kuwa na changamoto kwa wazazi wao. Mtoto anajitahidi kutunza wazazi, lakini wazazi wanalalamika kila siku. Unapeleka matumizi, akienda kwa jirani anasema jamani, afadhali kutokuzaa. Mimi nimezaa watoto wangu hata wanitunzi. Ona ninavyoteseka. Lakini ukimwangalia yule mzazi anatunza na watoto wake vizuri, nyumba nzuri. Ukimwangalia shingo imejaa, maana yake anatunzwa. Alafu anasema anateswa na watoto wake. Mtoto ukisikia hayo malalamiko, unawachukuliaje wazazi wako? Unasema kuanzia leo baba na mama, si mnanisema kwa majirani siwatunzi, siwapi hata buku tena. Umeshindwa kuvumilia mateso. Wabebe wale wazee, nenda nao taratibu. Wamezeeka, hata uwezo wa kufikiri hauko vizuri. Vumilia mateso hayo. Katika jumuiya zetu mateso yapo. Nimesema mateso kwenye familia ya watu wa ndoa, si ndio? Hata kwenye upadi mateso yapo. Tusidanganyane. Hata katika maisha ya utawa mateso yapo. Anayejua msingi, anayejua siri ya mtungi ni nini? Ni kata. Natamani ningeoga sister. We mama we, tulia hapo hapo. Natamani na mimi ningeolewa, maisha ya utawa yamekuwa magumu hivi. Afadhali ningeolewa na mimi. Niwe napaka na lipstick kidogo hapa. Napaka na pilipili hoho machoni humu na nini. We sister tulia, bloom where you are planted. Shamiri ulivyopandikizwa. Mungu anakusudia na wewe. Nalalamika tu. Nalalamika. Koma, pambana na hali yako. Mapadi maisha mazuri mazuri. Changamoto zipo. Katika biashara unaweza kupata mateso pia. Biashara haiendi, unafungua duka hakuna hata kuja kukusalimia. Mpaka unafunga. TRA wanataka kodi. Mwenye frame anataka kodi. Ulikokopa kule ukalipe riba. Mateso hayo. Usikate tamaa, mtegemee magonjwa. Unaweza ukapata kansa. Kipindi cha kuugua ndio kipindi cha kufanya malipizi ya dhambi zako na dhambi za watu wengine. Unabaki imara katika ugonjwa wa kansa? Unaubeba msalaba wako na Kristo Yesu. Katika somo la pili tunasikia waraka wa Yakobo kwa watu wote. Anasema imani bila matendo imekufa. Imani inakwenda sambamba na matendo. Na Waswahili wanasema maneno matupu hayavunji mfupa. Waingereza wanasema deeds speak louder than words. Na matendo yanasema zaidi kuliko maneno. Matendo, imani yako ijikita katika matendo. Na ndiyo maana leo hii tuko tuna chagizo la kumshika Baba Kardinali, kubeba msalaba wake. Tutaonesha imani yetu. Sio tumwache Baba Kardinali peke yake anabeba msalaba hivi peke yake. Unaambia Baba Kardinali sogea mbele kidogo nikusaidie kubeba msalaba wa mafrateli kusomesha. Mafrateli karibia 80 peke yake ataweza? Lazima tumshike mkono. Lazima tubebe msalaba huo. Lazima tushiriki mateso hayo katika kuchangia kuwasomesha mafrateli wetu. Huko ndiko, hiyo ndio imani hiyo, katika matendo. Imani bila matendo imekufa. Mnafiki, muongo we, mnafiki wa kiwango cha lami. Tunataka tuone imani yako ikijikita katika matendo. Na leo tutafanya matendo, tutachangia gharama za uendeshaji, kuwasomesha mafrateli wetu, wahudumu wa kanisa la baadaye. Sisi tunaang'atuka, muda si mrefu tunatoka. Lazima tuache ndama, wanakuja tuandae ndama huko. Na huko ndiko kubeba msalaba na kumfuata Kristo Yesu.
Ukasome, nikupe kazi ya kufanya nyumbani, ukasome Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi 46. Nilipokuwa na njaa ulinipa chakula, nilipokuwa uchi ulinivika, nilipokuwa mgonjwa kuja kunitazama, nilipokuwa na kiu ulininywesha, nilipokuwa natafuta nyumba ya kupanga ulinipangisha chumba chako kwa bei rahisi. Matendo ya huruma. Imani ijitokeze katika matendo, sio maneno bla bla. Nilipokuwa uchi ulinivika. Watu wenye mashida mbalimbali tunao. Imani yetu ijitokeze katika kusaidia watu wenye shida. Kuna watu wengine hawana chakula, walishe wenye njaa. Kuna watu wengine wametindikiwa mavazi, wavalishe. Na alafu ukimvalisha mama mwenzako usianze kumsema sema. Unamkuta mama labda hana gauni, jumuiani gauni lile lile, kwenye mazoezi ya kwaya gauni lile lile, Jumapili gauni lile lile, msibani gauni lile lile, kauka nikuvae. Wewe mama umefanikiwa zaidi kuliko yule mwingine. Fungua macho Jumapili iliyopita, fungua macho uone shida za mwenzako, msaidie. Zibua masikio usikie shida za mwenzako, msaidie. Fungua kinywa utetee wasiokuwa na sauti. Hapo utakuwa unaishi imani yako vizuri. Unamsaidia mama mwenzako, labda unampa gauni. Akina mama mna kawaida, mnapenda magauni yanaitwa, kuna magauni yanaitwa magauni ya dela. Mnafahamu dela? Mnafahamu magauni ya dela? Ndio. Unamsaidia mama mwenzako, kwa mfano unampa gauni la dela. Usimpe gauni la dela bila kumfundisha namna ya kulishikilia dela. Kununua dela sio shida, shida ni kulishikilia dela lile. Unatembea hiyo hiyo. Na ukimsaidia usianze kumsema kwa watu. Kama sio mimi leo hii mama fulani asingekuja kusali, lile dela alikuwa amevaa nilimpa mimi. Umepoteza maksi zote. Ukitenda wema kaa sirini, na Bwana atakuwa akuonaye sirini atafanya nini? Atakujazi. Tumsifu Yesu Kristo.